Haya bwana, mambo ni mengi sana ya kuweza kukufahamisha na muda na wenyewe bwana ndio hivyo tena. Tunakimbizana kuweza kuhakikisha kwamba tunakufahamisha kila taarifa ambayo inakuwa imeweza kuweza kutokea. Ligi kuu inaelekea ukingoni kuweza kumalizika, Yanga ikiwa imesaliwa na michezo mitano kabla ya kuweza kumaliza kwa msimu huu, na kama Yanga atafanikiwa kuweza kushinda michezo yote mitano iliyosalia, hivyo watafikisha alama 76. Simba wamesaliwa na michezo 9, kama watafanikiwa kushinda michezo yao yote watafikisha alama 88. Hayo ni mahesabu yangu, tunaweza kupiga ya kwako hapo pembeni alafu tukaona itakuwa ni vipi vipi. Sasa kuelekea kumalizika kwa ligi kuu kwa msimu huu wa 2021, wapo baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa wanatajwa kwamba mikataba yao inakwenda kumalizika baada ya msimu huu kuisha, na wengine wanatajwa kwamba huenda wakaongezewa mikataba mipya ya kuendelea kuweza kusalia katika timu zao, na huenda wengine basi wakapewa mkono wa kwaheri. Sasa mkono wa kwaheri imeonyesha kwamba wengine tayari wameshakwisha kuweza kupewa na wamejaribu kuweza kutafuta nafasi sehemu nyingine, ila mambo yameonekana kuwa magumu. Kule Azam kunatajwa kwamba kuna mchezaji alikuwa amejaribu kwenda kufanya mazungumzo kule, mchezaji wa mabingwa pia zamani, mabingwa wa kihistoria, azungumzia Yanga, pia mabingwa watetezi wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, Simba Sports Club. Kwa kusubscribe tutakufahamisha taarifa hii na nyingine nyingi ambazo tutaendelea kuweza kuzichapisha kupitia hapa. Ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu. Lengo ni moja, kuweza kufahamishana au kuweza kufahamu kipi ambacho kinaendelea. Nipo tayari kufanya hivyo, na taarifa zilizopo ni kuhusiana na ligi kuu ambayo inaelekea kuweza kumalizika na mikataba baadhi ya wachezaji ambao wanatajwa pia inaenda kumalizika mwishoni mwa msimu huu. Miongoni mwa wachezaji kutoka katika kikosi cha Yanga ni pamoja na Fiston Abdul Razaki anayetajwa mkataba wake unamalizika, na Yanga walishaonyesha nia ya kutokumwongezea mkataba nyota huyo kwa sababu ameonekana kwamba hawajaridhishwa na kiwango chake. Pia anatajwa Saidi Juma maarufu kama Juma Makapu kuweza kumaliza mkataba wake. Haijajulikana kama atamuongezea au kufanya mazungumzo ya kumbakisha katika kikosi hicho cha Yanga. Sasa bwana, upande wa pili inaelezwa kuwa Azam imeweka kando mipango ya kumsajili kiungo mshambuliaji wa zamani wa klabu ya soka ya Yanga, kiungo fundi wa kupiga pasi za mwisho za mabao ambaye ameshawahi kuweza kuichezea Yanga kwa mafanikio na baadaye alitimukia katika upande wa pili, azungumzia Simba Sports Club katika usajili ujao kutokana na kutokuwepo katika mipango yao. Yani nyota huyo Azam kule imeonekana kwamba hawana mpango wa kuweza kumsajili. Ibrahim Ajib ni kati ya wachezaji ambao mikataba yao inatarajiwa kumalizika mwishoni mwa msimu huu katika kikosi cha Simba Sports Club. Na Ibrahim Ajib amekuwa akihusishwa na vilabu mbalimbali. Wakati fulani alihusishwa na KMC na wakati fulani alihusishwa pia na timu yake ya zamani, naizungumzia Yanga, kwamba huenda akarejea yeye pamoja na Gadiel Michael ambao mikataba yao inafikia ukingoni. Pia wachezaji wengine wanaotajwa Simba kumaliza mikataba yao ni pamoja na Miraji Athman Sheva, pia Francis Nyambura Kahata wanatajwa kuweza kumaliza mikataba ndani ya timu hiyo. Kiungo huyo Ibrahim Ajib ambaye alijiunga na Simba katika msimu uliopita akitokea Yanga baada ya mkataba wake wa miaka miwili kumalizika wa kuweza kuichezea timu hiyo, na wakashindwa kuweza kuketi meza moja ya mazungumzo, kwa maana meza moja na Yanga ili kuweza kumwongezea mkataba, na akaja akatimukia katika kikosi cha Simba. Kwa mujibu wa taarifa ambazo zipo ni kwamba kiungo huyo hivi karibuni kwa kupitia management yake iliwafuata mabosi wa Azam kwa ajili ya kufanya nao mazungumzo ya yeye kuweza kujiunga na kikosi hicho, na mtoa taarifa anasema kuwa mazungumzo hayo yameshindwa kufikia mwafaka mzuri kutokana na kiungo huyo kutokuwa na vigezo ikiwemo kutokuwepo katika kikosi cha kwanza cha timu yake anayoichezea kwa hivi sasa. Kwa hiyo hicho ni kigezo mojawapo ambacho Kinawekwa na Azam au Azam amekiweka ili kusajili, lazima wewe umetokea timu unayotoka basi wewe unacheza katika kikosi cha kwanza. Na nukuu hapa, ngumu kwa Azam kumsajili Ajib licha ya management yake kuonekana kuhitaji mchezaji wao ajiunge na Azam. Sababu kubwa iliyosababisha kuto kuhitajika ni kushindwa kupata nafasi ya kucheza katika timu yake ya Simba. Azam hivi sasa wana vigezo vyao walivyoviweka, na kati ya hivyo ni lazima kila mchezaji vigezo vya Azam hivyo atakayesajiliwa apate nafasi ya kucheza katika kikosi cha kwanza na sio kuanzia benchi kama ilivyo kwa Ibrahim Ajibu. Na ikiwa na Simba kibaya zaidi, yeye mwenyewe anataka dau la shilingi milioni 100 ambalo ni kubwa na pia limeonekana haliendani na thamani yake kwa sasa. Bwana, mambo yanaonekana kuwa magumu kwa upande wake Ibrahim Ajibu. Baada ya kutafutwa, meneja wa kiungo huyo Hani Kesi amesema kuwa kiukweli hadi hivi sasa hakuna mazungumzo yoyote yaliyokuwepo kati ya Ajibu na timu anayoichezea. Kikubwa tusubirie mara baada ya mkataba wake kumalizika itajulikana anakwenda wapi. Hayo mengine ya kuelezwa kuwa amefanya mazungumzo na Azam ni masuala ya kimtandao pekee ambayo siku hizi mbili yameonekana kuweza kuzagaa sana. Ndivyo ambavyo amenukuliwa meneja wa Ibrahim Ajib Hani Kesi kuhusiana na taarifa za Ibrahim Ajib kufanya mazungumzo au kuwepo kwenye mazungumzo na wanalambalamba matajiri wa Azam Complex Azam FC juu ya yeye kuweza kujiunga na klabu hiyo au kuweza kupata nafasi ya kuweza kuichezea timu hiyo mara baada ya taarifa zinazoeleza mkataba wake na mabosi wake wa sasa Simba unaelekea ukingoni. Wengi wakati anaondoka kwenda upande wa pili walikuwa wakimwambia kwamba ameenda sehemu ambayo sio sahihi kwa wakati huo sasa, kwa sababu pia ukilinganisha Ibrahim Ajib kuna kitu alikuwa tayari ameshakitengeneza wakati ule alipokuwa na Yanga. Kwa hiyo kuondoka kwake kwenda upande wa pili ni ukweli wazi kwamba hajawa na kiwango kizuri toka alivyojiunga na Simba akitokea Yanga, na wakati yupo Yanga alikuwa kwenye ubora sana. Msimu ule alitoa asisti zisizopungua 17, kwa alikuwa kwenye ubora sana na aliisaidia Yanga kwa asilimia kubwa, hata iliweza kumaliza katika nafasi nzuri licha ya kuweza kutoa ubingwa. Kwa hiyo aliondoka mara baada ya kushindwa kuweza kufikiana makubaliano ya mkataba na mabosi wa Yanga. Sasa hivi mkataba wake unamalizika na mabosi wa Simba, na inaonekana kwamba mabosi sasa wamemchoka na wamemruhusu sasa, bwana, umemwasha taa ya kijani, tafuta changamoto nyingine, tafuta timu nyingine. Assalamu alaikum, kwa heri kwa sasa, jiunge kwa kusubscribe.